Huyu mmoja wa mita za maji, sisi hatukumpiki kama tumtengenezee karakana. RUWASA ndo alimpiki kwamba huu ubunifu nautaka. Kwa tayari kuna mlaji. RUWASA akasema kwamba lakini kabla sijakupa tenda na kununua mimi niwe nao, fanya kwanza pilot ya nchi nzima. Na akatoa fedha kidogo pale akaweka, tukasema hamna shida, kwa sisi kama serikali tuendelee kusupport. Sababu hii ikifanikiwa ina maana pia tutaacha kuagiza nje. Kesho sisi tutauza unani ubunifu nje ya nchi. Yeah, kwa hiyo kuna nani kama hizo. Sasa utafiti wa somo la English, hilo tunapokea. Kwa sababu kama nilivyosema, somo la hisabati ilikuwa ni kilio kinaonekana mara kwa mara. Kwa hiyo tukasema tufanye intervention. Lakini la English pia, ila naamini pia kwa upande wa pili, Wizara ya Elimu na Teknolojia imefanya maboresho ya mitaala. Nafikiri tunafahamu hilo. Sasa hii mitaala naamini kwa upande mmoja itakuja pia kutatua changamoto ya hii ubunifu. Kama kuna baadhi ya vitu tunavyoviona ni ubunifu, lakini itasaidia hii mitaala kwa sababu kule wanaosha zile shule za nani za ufundi na vitu kama hivyo, kule watasaidia kuna nini kujenga na kuchambua kwamba ubunifu na uzika huu ni ubunifu kwa ajili ya tundu tu. The same kwenye mitaala pia itachangia kidogo kuboresha hata hiyo English. Lakini ikionekana bado kuna outcry, pia tutakamisha study ifanyike. Kwa hiyo tumepokea. TBC aliuliza kuhusiana vigezo. Vigezo kama nilivyosema ndio hiyo, kwa maana ya kwamba wazo zuri linatatua changamoto, lakini kule kuna mlaji. Yeah, sasa wanapoingia pale mwanzoni ukiangalia kwamba wote wana mawazo tu, lakini hawajaangalia hizo parameters zingine. Sasa COSTECH huwa hatufanyi ile kazi sisi wenyewe. Tunaangalia kama ubunifu wa kwenye kilimo, tunatafuta expert kwenye kilimo. Kwamba jamani, sasa njoni kama majaji mjaji hizi bunifu. Sasa toboa huko mbele. Sasa ndio wanazipa marks kama hii hatatoboa kwa sababu 1 2 3. Na huwa sababu tumewafundisha pia wanapewa nafasi ya kupitch, kujieleza kwa maana kwamba kwa nini nimebuni, nategemea kumhudumia nani, kwa nini. Kwa hiyo zingine zina fail hapo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Imbeju, sasa COSTECH ni kapo. Tunafadhili bunifu sekta zote. Kwa hiyo CRDB alipokuja tulipeleka wabunifu nafikiri walikuwa 300. Walivyochujwa wakabaki kama 90. Sasa hivi wamebaki 50. Kwa sababu CRDB anaangalia, sababu anasema ndio mimi nawekeza, lakini nataka pesa yangu irudi. Serikali huwa tunatoa grant mwega. CRDB anasema anafanya revolving, kwamba nakukopesha milioni 30 irudi, mwingine akope. Kwa kabla kukopesha nataka nijiridhishe itarudi. Kwa hiyo unakuta hizo bunifu anasema ni nzuri, huku zilipita zikienda pale kile kigezo cha biashara kinakuwa hakipo. Yeah. Kwa hiyo naangalia hiyo. Ya mipango ya kukuza bunifu kwa maana ya mafunzo, kuunganisha nje ya nchi, kwa mfano helikopta nafikiri nishajibu, lakini kupeleka nje ya nchi tunapeleka kadri tunavyoweza. Kama nimetoa mfano mmoja hapa, nimesema yule Novel Feed ni ubunifu ambao anafanya chakula cha mifugo. Yeye tulimpeleka Afrika Kusini akapata exposure, ameweza kujiuza sasa hivi ka attract bilioni 1. Kwa hiyo tunapeleka, lakini kama tulivyosema tunatumia wataalamu kwenye sekta hizo. Ndio maana nimekuambia ubiasharishaji ni changamoto kubwa sana. Huyu mbunifu Sweet Engineer ambaye anatengeneza hii na mashine ya kusaidia wakulima, tunatamani sana azalishe nyingi auze, lakini COSTECH hana nafasi nini uwezo huo. Kwa maana tunasema tuna partner na wadau wengine. Juzi tulikuwa na nini? Tulikuwa wapi? Tulikuwa watu gani wa WFP? WFP nani? Shirika la Food Program. Yeah. Baada ya ile na nani kuisha kule nani kule Mbeya. Sababu hata mbunifu alikuwa huyo nani wa hii mashine ya kusaidia wakulima. By the way, mashine yake yeye ndani ya mashine moja ile akienda shamba, anaweza ka connect nani kutoka kisimani kuvuta maji kama mita kwa 40 kwa ajili ya kumwagilia kutumia mashine ile. The same anaweza akavuna mazao mbalimbali aina 8 akachakata kwa maana kama ni mahindi, maharage nini kuchakata, si ndio? Si ndio kupura. Sawa. Akimaliza hapo kuna mashine pale pale ya kusaga nafaka aina yoyote ambayo haina mafuta, anasaga. Alafu akimaliza anaweza akatoa vile vyote akapaki kwenye magunia akaja nyumbani na unga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, no, makamu kwanza rais alipokuwa pale, alitoa maelekezo kwa COSTECH kwamba huyu Tumemfikisha pazuri, lakini tumsaidie hizi function zifanye kazi bila kutegemeana. Kama anapovuta maji aweze aendelee kusaga wakati huo huo. Hiyo tunaweza tukafanya. Lakini ile ya kwamba packaging na kwenda sokoni, tunatamani wanaotusikiliza hapa wawekezaji wa Tanzania waone kwamba hii pia ni fursa ya kuwekeza, sababu tayari ni bidhaa iko na alipewa order zaidi ya 50. Sasa kusema nani kwamba wapelekwe nje ya nchi kusoma, kama nilivyosema, tunapeleka wachache kadri inavyoonekana, lakini kikubwa ni hizo vigezo hivyo. Kwa maana kama hata ukimpeleka atatoboa, kwamba tupeleke kusomea helicopter sawa, lakini pia tukimpeleka kwenda kusomea nani, kusomea nini, kusomea hii nani, hii mashine ya kulima hii, ni kweli anahitaji masomo hayo au ni mifumo yetu ndio tuiboreshe kusudi iweze kusomana na kufanikisha hayo.
Basi unawasiliana na COSTECH, watakuongoza namna ya kufanya ili tuweze, tunajua Watanzania wengi sana wana vipaji na wanafanya mambo mengi makubwa, lakini wako ambao hatuwaoni. Mimi kijijini kwangu kule nina mtu mmoja na magari mawili, lakini yeye magari yake anaokota tu. Anatafuta kachesesi huko anaunganisha, lakini anafanya kazi, anaenda shambani, analeta mazao, anafanya nini. Sasa watu kama hao wanahitaji tu kuendelezwa, na kupitia COSTECH ni mambo ambayo yanawezekana. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuwa nasi leo. Tumekuwa na mikutano miwili na tumekamilisha. Mikutano inayokuja tutawajulisha, lakini najua tarehe 29 vinaanza vikao vya bunge. Niwatakie kila la heri kwenye kufanya coverage ya bunge kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Tukaangalia serikali inapeleka nini huko na mijadala itakavyokuwa bungeni, Watanzania wapate taarifa zilizo sahihi. Asanteni sana na niwatakie mchana mwema.